Wandugu wasikilizaji na watazamaji, tunawajulisha kwamba vita vikali ambavyo vimezuka sasa ni vita vya media. Wamepewa pesa nyingi hawa watu ili wapate kusema kwenye mitandao, kwenye magroup na kudekuraje roho za watu. Na nilifata mwingine anasema kwamba Yakutumba amekimbia na iko sasa upande wa Kazimia, iko anatafuta namna gani anaweza vuka kwenda Tanzania. Kuna wengine ambao nilifata ma message zao zinazungumza ni vile Bareni Tongwa bote balisha kimbia, ni kusema hakuna tena wazalendo upande wa tarafa la Fizi. Ili yote ni uongo, ni uongo ya uongo, tena uongo uongo wenyewe. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawajulisha kwamba tusifate mtandao, maana mtandao umekwisha logwa na hawa wahasi wanatumikisha pesa sana kwa mtandao. Government yetu haijajitia kwa mtandao, sisi tungali tunatetea sababu tuko wazalendo. Mheshimiwa Amuri William Yakutumba ni mzima na uzima wake wote, ili tuwaoneshe kwamba ni uongo. Kulipita hata maushuhuda za watu, hata mama umoja alipitisha ushuhuda kama mke wa Mheshimiwa Amuri William Yakutumba ya kwamba kweli mme wangu aliumia na hivyo walimvusha Burundi. Mulisikia Amuri William Yakutumba drone ilimpiga anaumia kwa miguu. Mwingine alisema alishakufa, wengine wakasema hivi iko kwa hospitali Burundi, na wakasema radio ya Burundi ilitangaza. Yote tunapowaeleza ni uongo. Hawa watu ni waongo kupita jina la uongo. Hata shetani anashitukaka wakati watusi wako wanasema, anashitukaka anasema hivi viumbe vinatoka wapi? Sababu ni waongo sana, na ile uongo wao wanaanza ambukiza watu, semeni hivi, wanawapa pesa. Sisi sote walitupropose ile franc, tulikataa, tulisema hatuwezi saliti udongo wa Kongo, sisi ni Wakongomani. Basi wandugu wasikilizaji, Mheshimiwa Amuri William Yakutumba amerudi kwenye shamba la vita na kwa siku moja hivi, ni kusema siku ya Jumapili, mutaniona mimi binafsi pamoja naye kabisa kwenye shamba la vita, eneo ambao yuko kwa sasa. Alikuja Baraka na akarudi. Alikuja Baraka Mheshimiwa Amuri William Yakutumba. Hatutawaeleza sehemu ambapo yuko sababu hawa wahasi wana wa Kaini wasije haraka kufanya mambo yasiyofaa, lakini alikuwa kweli Baraka, gisi watu walisema walimuona jijini Baraka, ni kweli. Na sasa yuko hapa na pale kwa shamba la vita. Yeye ni mwanavita, wanamuita Simba. Pamoja na wazalendo wote wa kina Rene, wote wako tayari na wako mumafro. Wengine walisema wako namuona Toronto Lweba, ndio Toronto iko milimani huko juu wakifungia, sababu upande wa Bikabo walikuwa wanapenda wateremuke, wamoja wafike Lusenda na wengine wateremukie upande wa Mboko. Alafu wa vijana wetu wakapanda, Chinde akapanda kwenda kufunga njia huko. Basi tunawajulisha kwamba mambo ni sambamba, vita vingali tena vitakuwa na tutakuwa washindi tu. Hawa waibu wa Gepard wa Urs na wengine ambao walishuka na walioumia wengi sana kutoka huko kwa mlima, walijaribu kuleta wasiwasi jijini Baraka, kwanza kusema basi wake wa wasoda wakaanza ona waume zao walikufa, wengine kulia, wengine wanaumia. Ni hapo ilitafuta leta wasiwasi, lakini jeshi la serikali lilianza funga kila mwanajeshi ambaye alikimbia kuvita, wako wanafungwa na wengine kurudishwa mahali ambapo walikimbia. Na tunasikia kabisa baada ya mitandao kuzagaa huko na huko kusema FARDC anakuwa complicité na muasi kwa kupiga wazalendo, ni kusema kuko trahison kubwa. Hatukatae trahison iko mkijeshi, sababu trahison ilianza Bunagana mpaka Uvira, lakini tunawajulisha tarafa la Fizi ni tarafa la ahadi na Mungu. Askari ambao atatrair ajue ya kwamba hatatoka muteritware ya Fizi kama hakwenda Ndolo kufungwa, Hatavuka mipaka ya Fizi, atabakia Mboleo, sababu ni udongo ambao watu mamilioni walishakufa kwa kutetea udongo wao. Na sisi hatukwenda kuchokoza Watusi, walitukuta kama wageni, na leo sasa wanatafuta kupindua. Walifikiri gisi walifanya sehemu zingine wanaweza kufanya upande wetu. Fizi ni zone rouge yenye Mobutu aliitaka, na mpaka leo watoto wanajitoa angalao njaa, angalau kuko watoto wako wanapigana miguu chini, hawana viatu, sababu alikuwa na yeboyebo yeboyebo mkukimbia ikabakia, na anapambana, wanamtuto. Watoto wanafanya siku mbili hawakule chakula, lakini wako kuzamu pale jeshi la akiba ambalo leo linaonesha ya kwamba bila wao pamoja na waibu, Kongo ingekuwa leo hii walishafika hata Lubumbashi. Wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Ngyoku, tunawaomba kila mkongomani anayenifata, sikia unabii wa marehemu ati ambaye anaitwa Mzee Laurent Desire Kabila. Alisema vita hivi vitakuwa populaire, long et populaire, long et populaire, yaani vitachukua muda na vitakuwa vya watu wote. Ni wakati wa tusimame, tusiangalilie tu Rais Felix Tshisekedi. Oh, Tshisekedi afanye nini? Afanye hivi. Sasa wewe ambao uko na mlaumu ulishafanya nini? Sisi ambao tulitoka Kinshasa tuko huko kupori busiku mchana kutembea, tuko tunafanya pare yetu, na tukiwa na uwingi watu ambao watajitoa kwa uzalendo, na mutaona hapo tutashinda vita. Tusio watu wa kulaumu, tuwe watu wa vitendo, na mmojawapo wa vitendo ni sisi. Wanyarwanda wako wanatoka mumakambi kuja kupigana Minembwe, kutoka mumakambi, lakini Wakongomani, Wabembe, Wafuliro wako wanachunga safari ya kwenda Ulaya. Hiyo si uzalendo. Usifikiri huko mukambi unangojea safari uende Ulaya na usikie kijiji yenu walisha kichukua, walisha Wanyarwanda walisha kitawala. Utakuwa mkongomani ambaye utakosa udongo. Unaona, ni ile tunahamasisha Wakongomani wote mahali mulipo, tuko tayari kupigana vita mpaka dakika za mwisho. Ni kusema nini? Tusimame sote nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, nyuma ya jeshi la serikali. Angalao ndani mwao muko wasaliti, lakini msaliti hawezi tawala, hawezi tawala kamwe. Na dawa ya msaliti na mshahara wa msaliti ni kifo. Hata kama hakufe kwa silaha, lakini wengine watakufia mu prison. Unaona wakina Tshiwewe, nani angezania kama Tshiwewe anaweza kuwa korokoroni leo pale Ndolo akila mvungure na mambo mengine? Ni kusema tupende nchi yetu, tupende rais. Rais mpaka leo angali na manda yake mpaka 2028. Tuheshimu katiba ambayo inasema tupinge kila mtu ambaye anatafuta kupindua madaraka kwa kinguvu. Na haiwezi kuwa tu Batusi njo banapinduaka madaraka. Bonjo balikuwaka na mzee Laurent Desire Kabila, bonjo balikuwa na AFDL, bonjo biko na RCD. Ni bo tu kabila ile moya tu, bo wako na lengo gani? Pale wakongomani wafungule akili, biko kama bichuchu biko binaenda hivi hivi tu. Nilibambia kama Yesu Kristo ana majina mawili ambao wakina Yohana wa Yohana wawili walimuona. Yohana wa kwanza alimuona Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Yohana wa pili akamwona ni simba kabila ya Yuda. Kwa hiyo ujue kama ulikuwa kichuchu asubuhi, jioni geuka sasa uwe mwerevu, maana shabaha ya hivyo vita ni kutunyang'anya udongo. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunaona tuko en direct, watu wengi wako na Twitter. Tunasema tuko tayari kuwajulisha habari za uongo, si, za kweli, sio za uongo ambao msamahani kwa wandugu ambao wako wana Twitter. Hapo nilikuwa nikitafuta ni mkate sababu nimalize emission yangu. Habari za uongo zinazagaa kusema Point Zero mikono mwa adui, na watu wengine wanafurahia, hawajui kwenye tuko tunaenda, hawajui nchi kunaenda wapi. Tunasema tayari Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine pamoja na guvernema yake walishauza drone tena mpya. Musubiri siku mbili, leo tuko samedi, musubiri siku mbili, vifaa vipya Tayari vimefika na itakuwa ni hatari. Cette fois-ci Felix Tshisekedi iko déterminé kusema ebeba ebeba, maana laumu zilipita, anatafuta onesha sasa ile ki na munajua iko garant de la nation. Hapo tunawazungumzia na kuwajulisha Wakongomani wote mnaotufuata sehemu mbalimbali ya kwamba tayari vifaa vipya, drone mpya nao inaokuwa tena zaidi kupita hii ambao hawa Wanyarwanda waliipata kupitia utawala uliopita, na si moja, wako karibu na drone karibu 5 hivi ambao walipewa, na baada ya kupata habari Rais Felix anakuja kutafuta ya juu kupita, na mapambano itakuwa. Nilibaambiaka territoire ya Fizi njo itaonesha Kongo mzima kama iko territoire ya ahadi ya Mwenyezi Mungu, ni kitofu cha uzalendo, ni mama wa wazalendo, ni hapo hakuna usaliti. Angalao kunaweza onekana wamoja ambao umaskini uliwasukuma hata wapate kupokea pesa wasaliti, lakini leo wako wapi? Nilikuwa nazungumza na ndugu mmoja nikasema, afadhali niwe na zambi nisiwe maskini. Afadhali niwe na zambi, afadhali muniite mwenye zambi nisiwe maskini. Sababu gani? Naweza tubu zambi kwa dakika na Mungu ananisamea, naitwa mtakatifu. Lakini umasikini usipotumikisha kichwa, unaweza ujisha nchi juu ya 5,000. Gisa Samba Hussein walimpa 5,000, iko Ijwi Aisha ikalia kutafuta tu sambaza 5,000 zinaishi, anabakia na doa mbaya, hata watoto wa watoto wake Wabembe hawatasahau Asambwa alisaliti, na inabaki historia mbaya sababu ya 5,000. Afadhali niwe mwenye zambi pale niwe maskini. Tia ile kichwani. Kwa hiyo jitahidi kuondoka kwenye umasikini utoke, sababu zambi ni rahisi kuzitubu. Basi si mwingine ni Biosa Amasa, ndugu Amisi Mwanuke. Naweleza kwamba Point Zero ile huko nasikia wanaanza shuka abala ni uongo. Ni uongo, ni kama vile RFI alikuwa anasemaka pale mbele wakati wasonga mbele RFI bote balikuwa nyuma ya Banyarwanda. RFI batu bangali Uvira iko nasema tayari Mboko tombe, batu ya Mboko banaanza funga mizigo déjà Baraka tombe, batu ya nani bana ni ile RFI model alikuwa anatumikisha sasa ilishakuwa kwa mitandao. Ile RFI ya songa mbele ilishakuwa kwa mitandao. Kwa hiyo mkwe mnasubiri sauti ya mzalendo, sauti ya Biosa Amasa mzalendo. Hamujasikia hiyo sauti, hamujahakikisha ikiwa kweli wanashika mwingine. Si mimi nabambiaka banashika, nabambiaka banakamata mwingine, lakini kama hamujasikia sauti yangu msikubali, sababu wasaliti ni wengi. Tunashukuru leo ni tariki 4 mwezi wa 7 2026. Peleka sauti hii kwa mwingine. Asante.